Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, mapema tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 tulitoka kushuhudia mechi za nusu fainali kwa kombe la Ngao ya Jamii kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo mechi ya kwanza ilichezwa pale katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar, ambapo mtanange huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union kutokea mkoani Tanga, na klabu ya soka ya Azam Football Club wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-2 na kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa ya Ngao ya Jamii kwa msimu mpya wa mwaka 2024. Mechi nyingine ambayo tumetoka kuitazama siku hiyo ya tarehe 8 ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, mchezo ambao uliweza kuwavutia wengi kutoka jinsi ambavyo vilabu hivi viliweza kupeana ushindani, na klabu ya soka ya Yanga wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo kwa upande mwingine lilifungwa na mchezaji Max Nzengeli pia katika kipindi cha kwanza dakika 40. Lakini mechi hiyo ilikuwa ni ya kuvutia sana kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vyote viwili viliweza kutoa mechi moja ya mechi bora kabisa katika michuano ya Ngao ya Jamii. Kwa hiyo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Football Club imeweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali, lakini Simba Sports Club wao wameweza kufanikiwa kumaliza kwenda kucheza ile kutafuta nafasi ya tatu. Kwa hiyo kwa upande mwingine fainali atakwenda kucheza Young Africans dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, lakini bingwa mtetezi wa kombe hilo ambaye alitoa msimu uliomalizika Simba Sports Club yeye atakwenda kuwania nafasi ya tatu dhidi ya Coastal Union na Tanga ambao waliweza kufungwa na klabu ya soka ya Azam Football Club. Sasa watu wengi wanajiuliza ratiba imekaaje kuelekea katika mechi hii ya fainali sambamba na mechi ya mshindi wa tatu. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na TFF, fahamu mechi ya fainali sambamba na mechi ya kutafuta mshindi wa tatu, basi kwa upande mwingine zitachezwa siku moja, siku ya Jumapili ya Agasti 11 2024, na mechi hizi zote zitapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafahamu ukitoa kiingilio katika mechi ya kwanza ambayo itakwenda kuchezwa, basi mechi ya pili utaangalia free. Kwa hiyo kwa upande mwingine, ngoja tukujuze ratiba kamili ya mechi hizi ambapo TFF wameweza kutangaza rasmi. Fahamu Agasti 11 2024 majira ya saa 9 kamili alasiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi ambayo itaanza kuchezwa ni mechi ya kumtafuta mshindi wa tatu, ambapo klabu ya soka ya Simba watakuwa wakicheza dhidi ya Coastal Union kutokea mkoani Tanga. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba yeye atakwenda kupambania kutafuta nafasi ya tatu. Lakini mara baada ya mechi kumalizika, fahamu saa 1 kamili usiku Yanga Sports Club watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club majira ya saa 1 usiku katika uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaona mechi ya fainali na mechi ya mshindi wa tatu zote zitakwenda kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndio maana TFF wanakuambia ukikata tiketi kuingia mechi ya kwanza, basi mechi ya pili utaangalia free, kwa sababu ukiangalia TFF wameweza kuamua kuweka mechi hizi zote uwanja mmoja. Kwa hiyo mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana siku ya Jumapili ya Agosti 11 2024 kuanzia majira ya saa 9 Simba dhidi ya Coastal, huku mechi itakayofuatia ni mechi ya fainali kati ya Yanga dhidi ya Azam Football Club. Sasa tunakuacha na swali hapo. Wewe kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako mshindi wa tatu kati ya Simba na Coastal, wewe ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi? Na je, mshindi yani bingwa wa kombe la Ngao ya Jamii kwa msimu wa mwaka 2024 kati ya Azam na Yanga Sports Club ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa? Hebu toa maoni yako katika eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma.